Kwa sababu ile Simba watu wote, lakini kuna kikundi kimejitengeneza yani kama ile Simba ya kwao peke yao, kutufanya sisi wengine hatuna maana. That's why kuna kipindi tunagonga, watu wanasema Julio unagonga, mimi nagonga ili wajifunze. Leo hii Simba Day, chanzo cha Simba Day ni dalali na mimi. Na nishagombea ubunge na Talimba nimepata kula tatu. Lakini Simba! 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 Wekundu wa Mtupesa, kuanzia leo mimi ni mwanachama wa tawi hili, nitalitetea tawi hili, nitalipigania tawi hili. Saliti ningeshawahi kwenda Yanga. Mimi Gulamali yule, sio Gulamali nani, Marehemu Manji aliuliza hivi, kwa nini sisi Simba wanatufunga sana? Akaambiwa kwa sababu ya Kaseja, lakini na ule Julio ana maneno mengi, alafu anaweza kuprovoke. Na mimi mchezaji anaweza kuwa mbaya akawa star. Mchezaji akawa mbaya lakini akawa star. Kwa sababu hata hizo timu wakati mimi napewa Simba, kuna time nyingine timu mbovu, hakuna hela, hakuna chochote. Lakini mimi naingia huku napata maji, naingia huku napata chakula nini. Lakini watu wengi hawajui, wananiona mimi kama adui. Mimi sio adui. Mimi Simba naijua sana. Alafu mimi Simba ya kwangu. Mimi Simba ndio amenifikisha hapa. Mimi najuana na watu wengi kwa sababu ya Simba. Mimi leo maisha yangu yote haya ni kwa sababu ya Simba. Mimi natakiwa niulizwe, mimi nimeifanyia nini Simba? Sio Simba imenifanyia nini mimi Julio. Sasa kuna watu wengi sana wanataka wawe waonekane kwamba wameifanyia kitu Simba. Hapana, wewe Simba umeifanyia nini? Kwa sababu wewe ukichukua jina ila Simba tayari brand kubwa wewe kwako kupata kitu chochote barabarani kama nilivyosema awali. Kwa hiyo Simba jamani, ni timu yetu inatuuma na ni timu ambayo inatakiwa tuisaidie. Kuisaidia kwenyewe sisi kushikamana kwenye kila hali. Tunapocheza mechi, wewe Muislamu nenda msikitini kamuombe Mwenyezi Mungu Simba ishinde. Wewe Mkristo nenda kanisani kaombe kwa Mwenyezi Mungu Simba ifanye vizuri. Kama wewe mwenyewe mganga wa kienyeji, mipango wetia, mradi mipango iendelee. Lakini tunachohitaji Simba yetu iwe ole. Simba! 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 Lakini kuna time naweza nikasema maneno ya aina mbili. Maneno ya kuudhi Simba, watu wakakasirika sana, lakini kwa sababu ya kujenga. Lakini kuna time nyingine naweza kusema maneno ya kuudhi, lakini ya kuwa nimeisaidia Simba, lakini najiprotect, yani najilinda ili sijulikane kitu gani ambacho unakifanya. Kwa sababu kiukweli nikitaka kuizungumzia Simba, kuna watu wengi hapa wengine sijui kama mimi wameweza kuniona nikicheza, lakini watu wengi sana Simba hii hawaijui kama ninavyojua mimi. Zamani Simba kulikuwa kuna mtu mmoja anaitwa Sheta. Nikiwauliza hapa watu wachache, mnamjua Sheta? Labda atamjua. Wewe unamjua Sheta? Hamjui. Mwamba unamjua Sheta? Unamjua Sheta? Alikuwaje? Basi nitakuwa nakufezesha, sitaki na yeye. Na wewe tajiri yetu. Sitaki kuweka vizuri. Sheta kulikuwa na mtu mmoja mfupi hivi. Alafu anapotembea mkono wake huu na mguu vinaenda sawa sawa, yani hivi. Lakini huyo mtu alikuwa mkorofi sana. Huyo mtu alikuwa na chuma pale Simba pale anakaa chuma na Simba analala. Ukimshika hivi akichukua chuma akipiga, basi ikikupata kichwani utakufa au kitu chochote. Yani alikuwa mwendawazimu. Lakini akija mpirani yeye anasikiliza kelele. Kelele zikiwa nyingi, hata kama Simba tumefungwa, zile kelele nyingi anajua Simba tumeshinda. Anasema nani kafunga nani huyo? Huyo sijui nani hivyo anashangilia. Kwa hiyo tulikuwa na watu wengi. Lakini leo hii nikiwauliza swali, hata hao viongozi wanaoongoza Simba sasa hivi, viongozi wangapi wewe unawajua wa Simba zamani? Hapa wengine hata nyinyi hamwajui. Lakini sisi tumekaa kwenye Simba, kuna mtu anaitwa Fred Sanga. Akiwasha sigara asubuhi, huyo mpaka anaenda kulala ndo anaizima. Alikuwa Alfred Sanga. Lakini kulikuwa na Luka Luhui, kulikuwa na Mzee Kimwaga, yani wengi wengi ambao mimi nimepita kwenye mikono yao. Na sisi Simba kama mimi Julio, mimi nimesomeshwa na Simba. Zamani Simba kulikuwa na mtu anaitwa Alifa, anakaa pale kwenye chumba reception pale. Ukiingia unamkuta Alifa, unampa hela, anakukatia kadi, unaondoka. Yaani wanachama wa Simba ndio walikuwa waendesha Simba na ilifanikiwa. Kwa sababu Simba wakati huo kuna mtu alisema habari ya kina Nikonjole walikuwa sio mchezo. Wakati huo fullback wa kulia alikuwa akicheza Daud Salum, fullback wa kushoto Kajole. Namba 4 na 5 wanacheza Mohamed Tol, anacheza Alo Mwitu na Sumani Juma. Pale pana Nico, pana Ezekiel Grayson, pana Abbas Dilunga, kuna Martin Kikwa, kuna Sabu, lakini hao wote walikuwa wanaipeleka Simba pazuri. Pamoja kulikuwa hakuna hela kama ambavyo zipo sasa hivi, lakini kulikuwa na mipango endelevu na watu walikuwa wanaipenda Simba kweli na watu walikuwa wanajitolea, Simba ikawa vizuri. Wakati huo sasa sisi ndio vijana tunachipukia mpaka tunapandishwa kwenda. Kwa hiyo yako mengi ambayo nikitaka kuyasema kuhusu Simba watu wengi watakuwa watanishangaa, lakini niwaambie mimi naijua Simba kuliko kitu chochote. Na kwa nini time nyingine naumia?
Mimi nishapoteza gari yangu kwa sababu ya Simba. Yaani gari nimeipoteza kwa sababu ya Simba. Lakini kuna watu wanatuchukulia sisi watu wa kawaida tu, wanatudharau, wanatutupa nini. Na ndio maana nasema huyu Nteze mshikeni. Kwanza ni mtu ambaye ana connection nyingi kwa matajiri. Chuma hichi nakiona mara nyingi kinapiga kelele kwa ajili ya Simba, anafanya nini, lakini watu wengine wanaweza kumuona tu anapiga kelele, lakini kumbe anaumia kutoka ndani ya nafsi yake. That's why unaona anaweza akasema kitu chochote. Na mtu akikasirika anaweza hata akasema jambo baya, lakini sio kwamba anasema vile kwa ubaya. Nichukue mfano wa siasa. Kuna watu wanatoka CCM wanaenda Chadema, sio kwamba wanaipenda Chadema, lakini wanakwenda kwa sababu wanajua wakiwa kule wakikupigeni mawe lazima nyie mtakasirika. Bwana wewe mbona unatupiga sana mawe? Bwana wewe nyinyi mnakula peke yenu, mimi silo. Ah, njoo. Akija na yeye anapata kigari chake, kijumba chake, maisha yanaendelea. Ndio inavyokuwa hali, hamna uongo. Mimi mwenyewe kwa sababu nishakuwa mwanasiasa, mimi nishagombea udiwani Kigogo, nishagombea nani ile katibu mwenezi mkoa wa Dar es Salaam wakati Haji katoka Haji Manara yule, lakini nishagombea ubunge na Talimba nimepata kura 3. Lakini najaribu kwa mambo mengi nakuwa nayajua. Sasa mimi namshukuru Nteze, ili bwana Nteze mimi ndo nilikuwa nalitaka kuthaminiwa. Mimi nikithaminiwa, mimi ni mwana Simba. Leo hii mimi nataka niwaambie watu wengi sana hawajui, wanajikweza tu. Leo hii Simba Day, chanzo cha Simba Day ni Dalali na mimi. Umeona? Mzee Dalali yule ndio chanzo cha Simba Day na viongozi waliokuwa madarakani kipindi hicho. Alibuni akasema lazima tuanzishe kitu ambacho kitafanyisha watu waende. Leo Simba kuanzisha Simba Day, Tanzania nzima watu wameiga, timu zote zinafanya, wanatangaza jezi zao, wanatangaza nini na kila kitu. Lakini kwa sababu ya Dalali. Tumpigie makofi mengi sana Dalali. You know? Kwa hiyo mzee Dalali ndo alianzisha Simba Day na mimi nikamsupport. Lakini udhamini wa kwanza wa Tanzania Breweries ambao waliingia Tanzania Breweries kwa Simba na Yanga, mimi ndo niliuanzisha tukiwa leaders wakati ule Twanga Pepeta wanapiga pale. Kuna mtu mmoja anaitwa Mgwasa amefariki sasa hivi. Mimi nilikuwa siongei naye. Tulivyokuwa siongei naye yule, aka siku hiyo ananiambia mbele za watu, Julio, kwa nini unanichukia? Nikamwambia wewe una mambo ya kipuuzi. Kwa hiyo bwana mimi sikutaki. Julio, tusameane fresh tu. Akanihug, akawa mshikaji wangu. Nikamwambia nyie Tanzania Breweries mnafeli. Leo hii kuna matimu makubwa ya Simba na Yanga. Mkizichukua hizi nyinyi mkizisponsor, mtapata biashara kubwa na kila kitu kitaenda vizuri. Hebu fanyeni hilo jambo. Mgwasa akaniambia sawa, mimi hili nitalifanya kwa ukubwa sana ili mradi lifanikiwe. Akamwita mtu mmoja anaitwa Karagwe. Akamwambia bwana, hebu engineer ija viongozi. Ndio akaitwa Dalali, akaitwa na marehemu Madega, wakakaa mahala pamoja. Bana, jambo likaenda vizuri, afu likaja likapotea kama mwaka au miaka miwili. Baadaye likarudi tena. Lilivyorudi Simba, kama mna kumbukumbu, tulikuwa na magari mawili, Costa na Ice moja. Mnakumbuka? Wakati mimi nikiwa kocha nilikuwa naliendesha ile Ice. Kuna mtu mmoja anaitwa Macho, yuko Simba, akawa ananipiga vita mimi nikiendesha ile gari. Naambia wewe hujui hata limekujaje unanipigaje vita mimi? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yapo. Hata Yuda alimsaliti Yesu pamoja alikuwa mshikaji wake. Kwa hiyo vitu hivyo vipo. Najaribu kugusagusa sehemu chache chache tuelewe kutokana na muda, lakini muelewe mimi nimetoka wapi, niko wapi na Simba naijua kiasi gani. Kwa hiyo mimi na Kasim Dewji tukatoka, tulienda Dubai kununua basi hizo za Simba tukitumwa na Tanzania Breweries. Ndio udhamini wa kwanza. Tulivyokwenda kununua zile basi tukazikuta ziko basi Costa mbili na Ice mbili, lakini sehemu zote tumezunguka basi zilizokuwa nzuri zote mbili zina rangi za Yanga. Mimi nikamwambia yule Kasimu tubadilishe rangi, tutoe za Yanga tuweke za Simba, alafu hizi ya Simba tuweke za Yanga, hizi rangi nyingine, ili hawa tuwape zile gari zingine. Na kweli tulifanya hivyo kwa Simba, tukapata gari nzuri kuliko Yanga kwa sababu ya kuitetea Simba. Lakini bado kuna mtu anaweza kuona Julio wewe sio Simba. Unanielewa? Kwa hiyo tukaja ikaendelea, na baadaye mzee Dalali na watu wengine wakafanya mambo yao mpaka tukaja tukapata basi kubwa, mambo yakaenda, tukaanza Simba Day na kila kitu. Baadaye sasa ikaja kuna group linaitwa Friends of Simba. Ni nzuri. Of course wamefanya mambo makubwa kuisaidia Simba kufika ilipofika. Na wao ndo wametengeneza mipango kumshawishi Mo na nini na nini kwenda mpaka tumefika pale tumefika. Lakini kuna mambo mengi mengine hayaendi vizuri ambavyo vile inatakikana kufika pale Simba tunapopata kasana. Kwa sababu ile Simba watu wote, lakini kuna kikundi kimejitengeneza yani kama ile Simba ya kwao peke yao, kutufanya sisi wengine hatuna maana. That's why kuna kipindi tunagonga, watu wanasema Julio unaigonga, mimi nagonga ili wajifunze. You know? Nabutua ili wajifunze. Kama ubutui hatuwezi kwenda. Umeona chloroquine ni chungu, ili upone malaria lazima ufanye nini? Lazima unywe pamoja na uchungu wake.
Kwa hiyo nasema, lakini sio kwamba sio hapana. Mimi nataka wajue kwamba mimi bila Simba nisingekuwa Julio. Mimi leo naendesha magari mazuri kwa sababu ya Julio. Mimi nimejenga nyumba nzuri kwa sababu ya Simba. Mimi leo najuana na Kassim Majaliwa na kwenda ninavyotaka kwa sababu ya Simba. Najuana na watu wengi mimi kwa sababu ya Simba. Mimi leo gari yangu niweke insurance, ikipata ajali nilipwe tu. Lakini mimi naweza nisiweke insurance, nisiwe na driving license, nikatembea kwa sababu watu wote matrafiki Simba na Yanga. Lakini kama wa Yanga, Julio Simba anakuachia. Akikukamata wa Simba ndio wa kwake mwenyewe. Kwa hiyo hamna tabu. So far sisemi hivyo kwamba sitaki leseni ninayo na gari naweka insurance. Nimejaribu kutoa mifano kwa sababu kuna kipindi inatokea katika hali kama hizo unakwenda kiyote kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo Simba ni taasisi ambayo inatufanyisha sisi wote tujulikane sana, tupendeze, tukae pamoja, tulitengeneze, tulizungumze, likae vizuri, tuendelee kuliko kulitoa nje na watu wengine tukawapa uadui. Leo hii ni aibu eti leo Simba sio mabingwa kipindi cha miaka 5 Yanga wanakuwa ubingwa. Tena kama kipindi hichi juzi Yanga walikuwa na timu mbovu lakini wamechukua ubingwa. Lakini kwa sababu gani? Wanakubaliana sera, wanasaidiana, na afu ile timu imekuwa kama jeshi la mtu mmoja. Akiongea engineer, likifika jambo kwa GSM anatekeleza, maisha yanaendelea. Lakini sisi huyu anataka kusema huyu ampendi huyu, huyu amchukii huyu, huyu amtaki huyu. Leo hii bila kuficha na bila oga, leo waliokuwa madarakani hawamtaki Try Again. Try Again hawataki watu wa huku. Tunakwenda wapi? Na wote sisi Simba. Tukae chini tujadiliane, tuweke mambo yaende sawa. Alisema mcheze kwa haraka. Nini mimi nimefanyia Simba? Nimesema mwanzo mimi nishapoteza gari kwa sababu ya Simba. Lakini mwamba huyu alisema mimi nimemkaba Majidi Musisi, sio uongo. Kibadeni alikuwa analia, nani atafanya kazi? Tulikuwa na mtu mmoja anaitwa Mtemi Ramadhani. Kaja tunakaa kempu wakati ule Sinza Vatican. Kaja akatuambia, tumekaa kama hivi, akasema jamani sikilizeni. Leo mnaenda kucheza mechi ngumu sana na Villa. Mimi kama Mtemi hapa tulipofika finali mimi nimeridhika. Villa wanajua kuliko sisi. Nendeni mkafungwa goli hili. Yaani sio tukashinde. Mtemi anatuambia tukafungwa goli moja. Sasa watu tunasema Mtemi anataka tukafungwa, sasa wenyewe wala hamwawezi. Ila watakufungeni 3 4, ila jitahidini wakufungeni goli hili. Sisi tukasema jamaa mwamba anasema tukafungwe moja, sisi twende tukawafunge wale. Of course tuliingia, tulikwenda na nguvu kubwa, morali hali ya juu, wapenzi wametushangilia sana kila kitu, tukawatia 3. Na mimi ndo nilipopata jina la ustaa wa Julio, lakini ile jina la Julio lilikuwa alipo, ili nilipata Brazil nilivyoenda kusoma, na alinipa Carlos Alberto Pereira, kocha wa timu ya taifa ya Brazil. Ila jina la Mrema ndio alivyosema mwamba, nimepewa na wapenzi wa Simba baada ya kumkaba Majidi Musisi. Wakati ule Mrema akiwa waziri wa mambo ya ndani, alikuwa akikwambia siku 7 fanya hivi, lazima ufanye. Utaki njoo nyumbani, nenda Moshi, wanampelekea mzigo au nini, utajua mwenyewe. Lakini alikuwa yuko tough. Kwa hiyo na mimi kwa kazi ile nikapewa hilo jina. Nilitoka uwanja wa Taifa pale, gari yangu imesukumwa kutoka pale mpaka klabu ya Simba. Hawajategemea hicho kitu, kilikuwa ni kitu cha ajabu, lakini Mwenyezi Mungu alitusaidia tukafanikiwa. Na historically Simba ndio timu ambayo inafanya vizuri toka zamani kwenye mataifa kuliko timu yoyote. Toka zamani wakicheza kaka zetu mpaka tumekuja sisi mpaka vijana sasa hivi, Simba ndio timu kubwa, isipokuwa sisi wenyewe huwa tunajichanganya. Kwa hiyo sasa message ya kutoka maneno haya ninayosema mimi leo haya zifike kwenye matawi mengine, zifike pale klabu ya Simba, ili mradi tuweze kuifanya Simba yetu iwe moja na kweli tupambane kwa ajili ya Simba Sports Club. Na nataka niwahakikishie kwamba nikitoka hapa na wako viongozi, tutakaa, tutazungumza, tutaangalia jinsi gani ya kwenda kufikisha message yetu kule, na najua itafika kabla sisi hatujafika kwa hivi vyombo vya habari, lakini na sisi tutakwenda kuambia kwamba sisi tuko na wao bega kwa bega. Lazima tupambane, tushikamane, tuhakikishe mwaka huu unaoanza ligi ya 26-27 lazima tuwe mabingwa kwa njia yoyote ile. Kwa njia yoyote ile lazima Simba tuwe bingwa. Haiwezekani Yanga wawe mabingwa uwe mwaka wa 6. Ni udhalili wa hali ya juu, na kwa sababu wenzetu wana ushikamano sisi hatuna. Lakini naamini tukishikamana, tukiondoa tofauti zetu, basi kila kitu kitaenda vizuri. Kwa kila aliyemkosea mwenzie, kuanzia sasa hivi tupa uchafu nyuma, fungua ukurasa mpya mbele, tusonge mbele. Simba! Simba! Simba!
Na bado nataka niseme katika hayo kuijua Simba na kuifanyia kazi kubwa. Mimi Simba, mimi nishawahi kufukuzwa kazi Simba mara amini kwenye timu nilizofanya kazi mara tatu kwa sababu ya kuisaidia Simba. Ya kwanza nikiwa CDA, Simba mpaka bado dakika 5 mpira kuisha hawajatufunga, na wana timu kali wametoka Brazil, wakati hilo Simba inaitwa Simba Samba. Si ndio ilikuwa hapo kitu? Wanaitwa Simba Carnival, wanacheza mpaka dakika 5 hawajapata goli. Mimi niko pale. Wakati huo marehemu Samuel Sitta alikuwa waziri wa ustawishaji makao makuu. Marehemu kaka yangu ananitukana, anamtukana mama yake mzazi, kwa nini hatupati goli? Mimi namwambia, ananiambia tukitoka hapa tukifungwa au maana tumewafunga goli moja hapa, kama itakuwa hivi mechi wewe pale kipa kashadaka, nikakwatua kavukavu, mwamba kafunika. Tunapata penati, Simba wanasawazisha, ndo wanaenda kucheza kombe la washindi barani Afrika. Ile lila Shomari anavunjika mguu Mwanza. Watu wengine hawajui, lakini wanasema tu mtu anaweza kukutukana Julio bila sababu yoyote, unaacha. Lakini kama haitoshi, nishafukuzwa kazi bora. Simba ametoka Brazil hivyo hivyo. Tumecheza pale uwanja wa Taifa kombe la lilikuwa nafikiri la CCM mara ya kwanza kabisa, kombe kubwa kama hivi. Baba mpaka half time bila bila. Kipindi cha pili bila bila, extra time ya 15 za mwanzo bila, za pili bila bila. Kocha Silva anatukana nje, watu wamejaa, Simba wote kimya. Mimi nikaona hao wote ni wanyime furaha kwa sababu ya bora. Bora kitu gani? Bora kampuni, timu ya kampuni ya viatu wakati ule kulikuwa na Bora, kulikuwa na Ugawaji, kulikuwa na Red Star, watu wengine hawajui. Ukapigwa mpira mrefu, Abdalla mwenye mkuu anakwenda kanipiga kanzu, mimi alivyonipiga kanzu mimi nikampa hii makusudi, bam, kaanguka refa twa penalti. Wanapiga penalti, goli moja wanachukua kikombe, mimi nafukuzwa kazi kiwanjani pale pale. You know? Kwa hiyo ni watu ambao vitu vingine hatuviwezi kuvisema bayana kwa sababu sometimes vitu vingine sio vizuri kuvisema watu wengine wakajua. Lakini inabidi kuna kipindi tuseme ili watu wajue kwa nini, na time nyingine naweza nikasema maneno makali kwa Simba ili watu wajifunze, lakini kuna mwingine unafanya makali ili ujilinde kutokana pengine labda umetoa msaada, lakini sio kila mtu utasema. Mfano juzi kuna mwandishi ananiataki mimi nikiwa kocha wa timu ya taifa, yeye msaidizi anatakiwa kuwa attacked nani? Si kocha mkuu. Saliti ningeshawahi kwenda Yanga. Mimi Gulamali yule. Sio Gulamali nani, Marehemu Manji. Aliuliza hivi kwa nini sisi Simba wanatufunga sana? Akaambiwa kwa sababu ya Kaseja, lakini na ule Julio ana maneno mengi. Alafu anaweza kuprovoke. Na mimi mchezaji anaweza kuwa mbaya akawa star. Mchezaji akawa mbaya lakini akawa star. Kwa sababu hata hizo timu wakati mimi napewa Simba kuna time nyingine timu mbovu, hakuna hela, hakuna chochote. Lakini mimi naingia huku napata maji, naingia huku napata chakula nini. Lakini watu wengi hawajui, wananiona mimi kama adui. Mimi sio adui. Mimi Simba naijua sana. Alafu mimi Simba ya kwangu. Mimi Simba ndio amenifikisha hapa. Mimi najuana na watu wengi kwa sababu ya Simba. Mimi leo maisha yangu yote haya ni kwa sababu ya Simba. Mimi natakiwa niulizwe mimi nimefanyia nini Simba, sio Simba imenifanyia nini mimi Julio. Sasa kuna watu wengi sana wanataka wawe waonekane kwamba wameifanyia kitu Simba. Hapana, wewe Simba umeifanyia nini? Kwa sababu wewe ukichukua jina ila Simba tayari brand kubwa wewe kwako kupata kitu chochote barabarani kama nilivyosema awali. Kwa hiyo Simba jamani ni timu yetu inatuuma na ni timu ambayo inatakiwa tuisaidie. Kuisaidia kwenyewe sisi kushikamana kwenye kila hali. Tunapocheza mechi, wewe Muislamu nenda msikitini kamuombe Mwenyezi Mungu Simba ishinde. Wewe Mkristo nenda kanisani kaombe kwa Mwenyezi Mungu Simba ifanye vizuri. Kama wewe mwenyewe mganga wa kienyeji, mipango wetia, mradi mipango iendelee. Lakini tunachohitaji Simba yetu iwe ole. Simba! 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 Kama nilivyosema, nikiendelea kusema maneno mengi sitomaliza, maana mimi kama mwanasiasa na maneno mengi sana. Lakini kwa ufupi nimetaka muelewe iko hivyo. Lakini kwa mara nyingine tena naushukuru uongozi mzima ulionipa heshima hii ya kuja hapa, lakini bila kumsahau mdogo wangu Nteze. Huyu jamaa ananipendaga kutoka kwenye nafsi yake kiukweli. Mimi ananitiaga sehemu zingine, mimi nataka sitakagi kwenye mambo yake ya Bongo Movie huko. Julio njoo, mimi naenda ngenda, ananipa mic lazima niongee. Bwana wewe star, ukiongea kuna neno watu watasikia, na sio uongo. Mimi Julio nikisema neno lolote kwenye media mara tatu nne mfululizo watoto watanisikiliza mimi. Yaani kipaji hicho Mwenyezi Mungu kanipa mimi cha kuweza kuongea. Yaani mimi kama askari, uongo askari sio kwa raia. Kwa hiyo na mimi naweza nikasema maneno watu wakachukua, bwana Julio anajua Simba, Julio yuko hivi, Julio hivi nini hivyo. Kwa hiyo kwa hii mkutano wa leo nataka niseme kwamba hata hao watakaonisikia, jamani, kuanzia leo Julio Alberto Tarantini ni mwenzenu, Julio Alberto Tarantini, nataka tushikamane wote Simba matawi yote Tanzania nzima. Tunataka watu wote wajue kwamba Julio sasa mwenzetu, wasiniogope, waje muda wote waniulize ushauri wangu nitatoa. Mimi labda nikwambie cha kingine ambacho kilifanyika. Majaliwa wakati mimi niko Mwadui nilijiuzuru. Majaliwa akasema, wewe Julio umejiuzuru, mimi sijapata ubingwa siku nyingi, hebu kazi yako wewe kumotivate team. Kwa hiyo mimi nikaanza kutembea mikoani, lakini mimi nalipiwa hoteli, napewa mafuta, napewa fedha, kila kitu ili nisaidie. Na kweli tulipambana, tukaja mechi yetu sisi, kama mna kumbukumbu ya kupata nafasi ya kucheza kombe la washindi, tulicheza Dodoma na Mbao. Mnakumbuka? Wale Mbao tumecheza mpaka dakika bado 10 mpira kuisha hatujawafunga. Umeelewa bwana? Lakini watu kwa sababu tulikuwa wamoja na tulikuwa tunataka, tulidhamiria, tukapambana, tukaja kupata penalti ya dakika 3 za mwisho, tunafunga sisi ndio tunapata nafasi angalau ya kurudi tena kwenye ndege. Maana sasa hivi angalau tupate ubingwa, lakini ndege tunapanda. Lakini kipindi kile hatupati ndege, ubingwa hatuna na ndege hatupati. You know? Lakini kwa sababu tulikuwa tunaachana, tusiachane nyewe viongozi mliokuwa huko mnanisikiliza. Tupendane, tushikamane, tutakane ili kila kitu kiende. Lakini sifa za pekee zirudi tena kwa Nteze kwa kunileta hapa leo kupata bahati ya kuongea na wanachama wa Simba Sports Club na declare mimi mwanachama mwenzenu na Nteze, kama kuna swala la kadi mpya nifanyie mpango nipate, wewe ndio utanikabidhi na kuwa mwanachama mpya wa Simba Sports Club ambaye nitaitetea haki Simba, kuitetea na kufanya mambo mazuri ili mradi kuhakikisha Simba yetu inafika pale tunapopahitaji.